Unajua siku zote wanasema usiangalie nyuma ulikotoka, lakini angalia mbele unakoenda, kwa sababu nyuma tunakuwa tumeacha mambo mengi sana. Kuna mambo ambayo yashatuumiza, kuna mambo ambayo yashatukatisha tamaa. Wako watu ambao walisema hauwezi kufanya. Sasa ukianza kuangalia nyuma au kuwafikiria wale watu waliosema hauwezi, watakusababisha ushindwe kuendelea mbele. Sasa ili uweze kuendelea mbele, inabidi uvisahau vyote vya nyuma na uangalie kile ambacho unakifuata mbele. Lakini wakati unaangalia kile unachokifuata mbele, usisahau kuangalia hatua za miguu yako, kwa sababu wanasema hatua za miguu yako ndo mafanikio ya kule unakoenda. Kwa sababu inawezekana leo hii ukawa unapiga hatua kufikia mafanikio fulani, kama hatua zako zitakuwa mbaya, basi jua kabisa kwamba kile unachokiona mbele unaweza usikipate. Kwa hiyo yote kwa yote, tusisahau kuangalia hatua tunazozipiga. Hatua ni wale watu ambapo karibu yako unaishi ni vipi na watu. Hakikisha peace, amani. Wanasema amani ndio kila kitu. Ishi vizuri na watu. Yaani katika hatua zako hakikisha unaishi vizuri na watu. Zile ndo hatua. Kwa sababu hujui ni nani ambaye anaweza akakushika mkono au ni nani ambaye anaweza akakusaidia na ni wakati gani. Kwa hiyo jambo la msingi zaidi, hatua za miguu yetu ndio tuziangalie zaidi kuliko tunakoenda. Wako watu ambao wenyewe hawajali. Yeye anachoangalia anakoenda, haijalishi atawaumiza wangapi, anaangalia anakoenda. Lakini kuliko kawaumiza watu na kuangalia unakoenda, alafu ukafika ukiwa hauko salama, basi ni bora ukaishi vizuri na watu kwa amani, ili hatua zako ziwe nzuri na mafanikio yako yawe mazuri. Asante sana na watakia jioni njema.